Niambie kitu kimoja Dodoma. Jana kati nimekuja hapa, kuna balia wangu mmoja hivi alichukua kofia yangu hivi. Afu watu wakashangaa, bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia. Kaona do Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichukua kitu changu maana una miboya, yaani mimi fala. Si ndo maana yake wanangu? Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa naye boya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security iliyokuwa iko imara. Maana walinzi wangu wengine walikuwa hawajafika, kwa hiyo Onesmo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlinzi wangu mmoja Onesmo, akamwambia Onesmo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi, kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana, sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi mwaneno mmenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona na kitaka niombe ndakupa. Leta kofia ni wapi? Leta kofia kama una kofia. Leta kofia yako. Yaani unaambia mimi nakupa. Zilete hapa. Shio wanangu snapback kibao hizo. Tarusha huku moja moja moja, nitaanza upande upande. Hii hapa naenda huku. Hii hapa naleta hapa. Hii hapa nyingine naleta huku. Zawadi ziko nyingi sana, yaani hata sitaki usipate tabu yani. Hii hapa nyingine narusha kipande hichi. Sikila upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Yapo kwa wanangu kitaa hichi. Yenyewe sana pia. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hawajapata kitaa hichi hapa hichi. Maomboi hapa hawajapata. Wanangu hapa.